Sake, hali ya usalama inabaki ya kusikitisha katika mtaa wa Sake tarafani Masisi jimboni Kivu Kaskazini kutokana na mapambano makali yanayoendelea kuripotiwa usiku na mchana kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23 ambako mpaka sasa ni vigumu kudadisi matokeo ya baadaye, limesema shirika la raia Pasake. Kwake Bwana Sheldon Hamazaiga, mkuu kiongozi wa shirika la raia Pasake, ameonyesha kuwa ni tangu mapema asubuhi ya Jumamosi ndipo ndege za kivita za serikali zimekuwa na kazi kubwa ya kushambulia ngome za M23 mchana kutwa ili kukingia Sake isianguke, kama alivyoeleza toka huko Sake.
Kamuronza njo mapambano inaendelea tangu jana usiku yote na mchana wa leo, hata sasa kwa sasa avio iko na bombarde. Oh, mapambano jeshi yetu inajikomporte kwenye walikuwa wameshawaderoje kuiposition moya na hawaitika, ndio maana iko narudia warekipere ile position, ndio maana mapambano tangu asubuhi haiishi.
Lakini inasemekana kwamba serikali inatumia ndege huku za kivita, sehemu ambako ndege zinapiga mchana kutwa, alafu avancement iko kidogo sana. Mnaona inaweza kutokana na nini hiyo?
Bo, ni vigumu sana kujua, avancement iko kidogo, ndio unajua wale watu wanakuwa na roho nguvu sana, wanakufa lakini hawakubali kurudi nyuma. Jeshi yetu nayo inapiga nayo hairudi nyuma, antukaa hatujajua ini ya hiyo me. Kwa kweli tunajikaza, jeshi yetu inajikaza sana kwenye mapambano mji wa Sake. Ndio ni karibu na Sake, kunaweza kuwa kilometa mumilima hiyo, milima yote ya juu ya Sake pale wanapigana pale, adui ameizingira na askari wetu wanapiganisha kumrudisha nyuma. Unajua iko vita inaita kila mtu kuitetea nchi yake, sababu unajua waasi wanatoka nje, ni Wanyarwanda ndio wanapiganisha Kongo, na Wakongomani wote pahali wako wanasema hatutakukubali Mnyarwanda aje akamate nchi yetu. Donc kila mtu kabisa iko tayari, hata leo kila mtu iko tayari kukamata mpanga, hata mama hata mtoto kupigania nchi. Wapatriote, kila wote mwenye anapenda nchi iko tayari kupigana kabisa, sababu Kongomani hawezi kuitika.